Fanya maombi ya kuondoa vikwazo kwenye hatima yako. Jitahidi kujipa muda wa kufanya maombi ya kuondoa kila vikwazo mbele ya hatima yako. Umekuwa ukijikuta unarudi nyuma kila ukitaka ufanyikiwe kwenye jambo fulani. Unahitaji maombi ya kusukuma nguvu ili uweze kushinda kwenye jambo hilo. Ninaamini baada ya kuomba Mungu ataifungua hatima yako. Utaifikia katika jina la Yesu. Shetani hana nafasi ikiwa umemkaribisha Mungu. Mwalike Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Ikomboe hatima yako. Komboa malango ya hatima yako. Komboa fursa zako. Ziko fursa mbalimbali ambazo Mungu ameziweka mbele yako, adui ameweka vikwazo. Ameweka vikwazo, ukitaka uzifikie kuna mambo yanainuka, unajikuta umerudi nyuma na umeanza moja tena. Mwalike Mungu siku ya leo. Nataka niombe na wewe, ninaamini Mungu atakushindia. Ninaamini Mungu atakutetea. Kiri maneno haya. Inua mkono wako juu, funika macho yako. Sema, Bwana Mungu, niko mbele zako. Nimeinua imani yangu kwako. Na yakomboa malango yangu ya hatima. Na yakomboa malango yangu ya fursa zangu. Yakombolewe kwa jina la Yesu. Ninakataa kila vizuizi. Ninakataa kila roho ya kurudishwa nyuma. Katika jina la Yesu. Mimi ni mshindi. Ee Bwana Mungu, ninaomba ufungue macho yangu. Fungua fursa zangu. Fungua mipenyo yangu. Fungua hatima yangu. Katika jina kuu la Yesu Kristo. Ninakataa roho ya kurudi nyuma. Ninakataa roho ya kuanza moja. Kwa jina la Yesu. Ninajikabidhi mikononi mwako. Katika jina la Yesu. Amen. Asante Mungu kwa ajili ya mtu huyu. Ameinua imani yake na anaamini kwamba Mungu unaweza kumsaidia. Na hakika kwako yote yanawezekana. Ninakomboa hatima yake. Ninakomboa mipenyo yake. Mwingine Bwana kuna mahali anataka afike lakini adui ameweka vikwazo. Mwingine Bwana kuna sehemu anataka aweze kupata ushindi lakini adui ameweka vikwazo. Naondoa kila vikwazo kwa jina la Yesu. Kila roho ya kurudishwa nyuma naikataa. Kila vikwazo vinavyosimama mbele yako naviondoa. Ewe pepo, ewe roho ya giza, uliyekamata hizo fursa, uliyekamata hiyo mipenyo, uliyekamata hiyo nafasi, uliyekamata hicho kibali, toka kwa jina la Yesu. Toka wewe roho chafu, toka kwa jina la Yesu. Ninakuondoa kuanzia wakati huu. Ninakutisha, toka, toka kwa jina la Yesu. Achia milango hiyo, achia mipenyo hiyo, achia fursa hizo, achia wepesi huo kwa jina la Yesu. Ninaondoa kila takataka zilizounganishwa nawe katika ulimwengu wa roho. Kama zimefunga miguu yako, zimefunga mikono yako, achia sasa. Achia roho chafu, achia roho chafu, achia roho ya giza, ewe roho ya mizimu, ewe roho ya mapepo, ewe madhabahu, toka, toeka, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Pigwa katika jina la Yesu. Mwachie mtu huyu, achia hatima yake, achia fursa zake, achia kibali chake, achia, usimzuie. Roho za vizuizi ninaziondoa. Toeka kila vizuizi, toeka kila vizuizi kwenye malango, achia ewe vizuizi vya malango, chomoka, achia mipenyo hiyo, achia mlango huo, achia kibali hicho uliyemzuia kwa muda mrefu, mwachie kuanzia sasa. Ninakataa, toka kwa jina la Yesu. Achia kuanzia sasa, achia kuanzia sasa. Moto, moto, moto. Nalipua njia zako, nalipua kazi zako zote, zipigwe, zikuachie kwa jina la Yesu. Kila vikwazo, kila vizuizi, achia, achia, achia kwa jina la Yesu. Ninakufungua kila kamba, nafungua kila minyororo, ikatike katika kila minyororo, katika roho ya hofu, roho ya kurudi nyuma, roho ya kwanza moja, roho ya kuharibiwa, toeka. Achia njia hizo, achia njia hizo, achia mipango hiyo, achia mipenyo hiyo katika jina la Yesu. Nafungua mipenyo yako, nafungua wepesi wako, nafungua nuru yako, nafungua kibali chako. Nenda ukafanyikiwe, nenda ukashinde. Naweka ulinzi mbele yako, naweka ulinzi katika kila jambo. Adui hata kula tena, amekula vya kutosha, ameharibu vya kutosha. Kuna mambo unaanzisha yanaharibiwa, kuna mambo unaanzisha yanaliwa. Leo nasema kwa jina la Yesu, kila anayekula katika ulimwengu wa roho, iwe ni mizimu, ni mapepo, ni uchawi, ni majini, kamatwa, moto, moto, toka, tapishwa, toe, katapishwa, toe, karibiwa. Ninakemea, achia malango, achia wepesi, achia mipenyo, vikwazo vyote, mawe yote nayaondoa, nayaondoa. Hautajikwaa tena, hautaanguka tena. Mungu akuinue, inuka tena, songa mbele katika jina kuu la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki. Wewe ni mshindi kwa jina la Yesu. Usiogope, inuka tena, inawezekana katika jina la Yesu. Ubarikiwe sana. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Ninaamini Mungu amekubariki. Unaweza kuwasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, au ukatembea YouTube channel kwa kuandika maombi ni dawa, au TikTok kuandika maombi ni dawa. Mungu akubariki. Uwe na wakati mzuri.